Tuko na mwanamke kinara Shishi Baby. Kwanza hongera kwanza kwa kuweza kusimama tena.
Asante, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndo anaweza kufanikisha jambo lolote kwa wakati anaotaka yeye. Yeah.
Kila mtu anatamani kujua imechukua kwa muda gani kuweza kupajenga hapa, na je, ni eneo ambalo ulikuwa nalo hapo mwanzo?
Eneo hili nimejenga ndani ya mwezi mmoja, na eneo hili nimepata baada ya kuwa nimehamishwa kutoka kule kuja kuwekwa sehemu nyingine. Ni chaguo sahihi kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sisi wa tasnia yetu ya muziki na filamu Tanzania.
Kwa status ulionayo unajiona ukiwa mbunge siku moja mheshimiwa?
Panapo uhai inshallah, yote anapanga Mwenyezi Mungu. Uongozi ni Mungu anapanga. Hata ufanyaje kama Mungu hajapanga huwezi.
Na kuna kiongozi yote sheku request kwamba unafaa kuwa kiongozi?
Wengi. Kula tu zile za neki zilionyesha kwamba kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo namshukuru Allah.
Unaambia wasanii wengine unaambia nini kuhusiana na hichi ambacho umekifanya?
Tuendelee kupambana, tufanye kazi, tusifanye kazi zikaonekana alafu zikafa. Tufanye kazi zionekane, zizae matunda. Natamani kuwaona wakiwa wanaendelea zaidi. Kwa hiyo ni kukaza tu.
Okay. La mwisho hili, nitegemea nitamuona Baba Levo hapa, rafiki yako kipenzi.
Kuja tu lazima, ni atakuja lazima. Hata asipokuja saa hizi atakuja tu baadaye, si bado tupo. Atakuja, ni kaka yangu, atakuja tu.
Uko tayari kuzibeba kosti zake za hapa za kula bure zile vimeo?
Nishazoea, sio shida zangu. Haya.